Kama ambavyo tunajua tunaelekea kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili msimu wa 2020-2021, ambapo basi vilabu mbalimbali vitaenda kufanya usajili, especially katika kilabu cha Simba, Yanga, Azam, kote tunaamini kwamba ndivyo vilabu vyenye ushindani mkubwa sana wa usajili. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye alitua katika msimu uliopita na msimu huu pia ndani ya Msimbazi ameweza kufanya sana vizuri. Ni mtu ambaye hayupo, hakosekani katika midomo ya watu. Ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye akiwepo uwanjani basi kila mmoja anaenjoy kwa utundu ambao anakuwa anafanya. Ni mchezaji ambaye kila timu inatamani kuwa naye. Kwa hivyo basi alihusishwa Yanga walisemaga kwamba wanamsajili mpaka wakapelekana mpaka TFF kwa ajili wameanza kufanya kusema kwamba wafanye mazungumzo, kitu ambacho sio ruksa na mambo mengine kama hayo. Lakini mara baada ya kuhusishwa kwa tetesi hizo za usajili kwamba Clatous Chota Chama anaelekea Jangwani, basi amekuja na kauli yake Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Najua unatamani kujua Clatous Chota amezungumzia nini kuhusiana na yeye kwenda Yanga. Basi kama unampenda Clatous Chota Chama gonga like hapo then twende pamoja niendelee kukudropishia kile ambacho mimi nimeweza kukitafuta na kukipata kuhusiana na Clatous Chota Chama. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady mwanamichezo wako Rehema Hamisi kutokea ndani ya Dream Online TV. Kama ambavyo tunajua basi aliweza kuhusishwa Clatous Chota Chama na kutua Jangwani, lakini pia GSM inasemekana kwamba waliweka dau la shilingi bilioni 1 kwa ajili ya Chama kuweza kutua pale Jangwani. Hizo ni tetesi, lakini story kamili ni kama ifuatavyo na yote unaisikia kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Clatous Chota Chama mwamba Lusaka, kiungo mshambuliaji wa Simba Sport Club, amesema kuwa hana yana iwapo atahitajika kukipiga ndani ya Yanga, kwani kazi ya mchezaji ni kucheza mpira. Chama amekuwa kwenye ubora wake msimu huu wa 2019 2020 kwa upande wa kutengeneza pasi za mwisho ambapo anazo jumla ya asisti 11 na amefunga mabao 6. Hivi karibuni kulikuwa na taarifa kuwa Yanga inahitaji kupata saini ya nyota huyo ikiwa ni na lengo la kuboresha kikosi chao kwa msimu ujao. Chama amesema hivi, mimi nitaenda kunukuu: kwa mchezaji kazi yake ni kucheza bila kujali yupo wapi, ila kikubwa ni utaratibu kufuata, kwani kwa sasa nipo ndani ya Simba, bado nina mkataba na Simba. Kwa timu ambayo itakuwa inanihitaji saini yangu ni lazima iwasiliane na uongozi wa Simba. Hayo aliyesema Clatous Chota Chama. Lakini pia turejee nyuma kidogo, kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sport Club, lakini pia mwekezaji ndani ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, aliweza kutoa kauli na kusema kwamba hakuna mchezaji yoyote ambaye ataweza kuondoka ndani ya Simba. Lakini pia ikumbukwe Simba Sport Club inaelekea kunako michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, na wanahitaji wachezaji wengine zaidi ya Chama na wanamhitaji Chama zaidi, na tunaamini kwamba Chama ni tegemezi sana ndani ya Msimbazi. Kwa hivyo hizi tetesi za kuhusishwa kutua Jangwani sidhani kama watakubaliana nao, na endapo tu watakubaliana nao basi atakuwa ni mchezaji wa kuuzwa na atauzwa kwa hela ndefu sana, ambapo sijui kama wenzetu upande wa pili wanaweza kafika dau, lakini hakuna anayejua. Wacha tusubiri na tuone kama ni kweli GSM ameweka dau la bilioni 1. Sidhani kama itapingika hiyo. Kila mtu anahitaji pesa, kwa hivyo ile kwa utundu na maudambwidambwi ambao Clatous Chota Chama nayo, basi ile ni tunaweza tukaiita ni mali ndani ya Msimbazi kwa klabu ambayo itakuwa inamhitaji Msimbazi, lazima watakula pesa ndefu sana na hawawezi kukataa. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Emmanuel Arnold Okwi misimu hiyo ambayo ilipita kipindi yuko Msimbazi, basi mpaka sasa hivi hakuna mchezaji ambaye ameweza kuvunja rekodi ya kuuzwa kwa pesa ndefu kama ilivyokuwa kwa Emmanuel Arnold Okwi. Basi wacha tusubiri na tuone, lakini pia tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV tukipata kujua undani zaidi wa habari hii kwa kile ambacho ameweza kukizungumzia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Nikukumbushe tu amehusika Clatous Chota Chama juzi tu basi alipokutana Msimba pamoja na Yanga, Clatous Chota Chama ameweza kuhusika kunako magoli mawili, ambapo kama vile inavyojulikana kwamba Chama ni mtu ambaye hazuiliki kwenye ushindi ambao waliopata Simba mabao 4-1 mbele ya Yanga. Clatous Chota Chama alihusika kwenye magoli mawili, alifunga bao moja la kutoa pasi ya mwisho, lakini pia alifunga bao moja, lakini pia bao lingine aliweza kutoa pasi ya mwisho. Kwa hivyo amehusika kunako magoli mawili kati ya manne ambayo yaliweza kuchezeka pale ndani ya Msimbazi. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba ni mchezaji muhimu hususan kuelekea katika tunakumbuka msimu uliopita Simba iliweza kujitahidi ikafika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika. Na wakatamani msimu huu pia kuweza kufanya hivyo, lakini kwa bahati mbaya sana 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 Luis Jose Miquissone aliweza kuwajeruhi. Nazungumzia hivyo kwa kuwa kipindi anachezea UD Songo ndio ambao klabu ilimtoa Simba kunako ligi ya mabingwa Afrika hatua za awali kabisa. Basi mchezo wa kwanza ulipigwa kule kwao wakatoka sare, lakini mchezo wa pili wakaja kupiga Taifa, wakaamini kwamba Simba lazima itatoboa, lakini wakatoka pia kwa sare ya kufungana kwa goli 1-1, kitu ambacho kilikuwa ni faida kwa upande wa UD Songo, goli ambalo lilifungwa na Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande wa Msimbazi madhara yaliyofanywa ndani ya 18 kwa kupitia Miraji ya Athumani, basi iliandikwa penalty ambayo ilienda kupigwa na Rasto Edward Nyoni na ikaweza kufanya dakika 90 Simba 1 UD Songo 1, ambapo basi kitu kama hicho hapo kilipelekea Simba kutolewa kutokana na UD Songo kuendelea kwa ajili ya bao la ugenini, ambapo mara ya kwanza walitoa sare tasa, kitu ambacho kilikuwa hakina faida kwa upande wao. Kwa hivyo kwa sasa hivi wana hasira sana, walitamani kufika nusu fainali kwa kuwa msimu uliopita walifika robo fainali, lakini kwa sasa hivi wanataka kukipanua kikosi, na tutakuletea good news ni kwamba wanasajili wachezaji watano pekee kwa msimu huu hapa. Unataka kufahamu? Basi wewe stick around na sisi, stories zinazokuja utapata kujua undani zaidi wa kile ambacho Simba wanaenda kukifanya kwa kuweza kusajili wachezaji, I mean kusajili wachezaji ndio katika msimu huu wa 2019 2020 2021. Wadau mbalimbali wamefunguka kuhusiana na Chama, na huyu anasema hii nchi tuungane, tukachukua. Huyu analeta mambo ya siasa, lakini huyu hapa anasema uto kidogo tu waseme tumebebwa. Lakini mwingine huyu hapa anasema Chama kubwa aendelee kubaki zaidi ya miaka 3 mbele. Lakini huyu hapa anasema we Chama anakuja, Chama anakuja huyo, we Juma Abduli Chama huyo. Lakini huyu hapa anasema mwamba. Mwingine huyu hapa anasema maskini kipa wa watu mishipa imesimama hapo, lakini wapi mwamba hazuiliki. Anazungumzia ile mechi ya Simba pamoja na Yanga. Lakini kwa nini Chama hakulizabu aise. Lakini huyu hapa anasema hapo kipa alikuwa anajisumbua tu na miako yote hiyo, ilo goli la aise, watu wanaandika vitu ambavyo havieleweki. Lakini huyu hapa anasema Chama mwamba wa Lusaka. Huyu hapa anasema nimemuonea huruma huyo kipa alivyokaa. Lakini huyu hapa anasema ameshapewa. Huyu hapa anasema Simba wote ufae. Huyu hapa anasema mwamba wa Lusaka. Wadau ni wengi, lakini wacha niangalie maoni pia ya wadau kutoka ndani ya Dream Online TV ambao wamehusika basi na sisi pia ambao tunapenda kutambua uwepo wao wenyewe wana nini vya kusema. Octavian Francis, shout out to you. Yeye anasema kwamba Good Dream Online TV uko vizuri, asante sana, tunakushukuru sana sana sana. Lakini na Chuma Haji pia tumetambua uwepo wako. Hamisi Juma tunatambua uwepo wako. Octavian Francis kwa mara nyingine na nyingine na nyingine tena. Lakini Mary Mfungwa pia tunatambua uwepo wako. Thomas Beda tunatambua uwepo wako. Mr Liverpool tunatambua uwepo wako. Lakini Kakore JR Boys tunatambua uwepo wako. Hilda Thar Mhonyo tunatambua uwepo wako. Antonio Damian tunatambua uwepo wako. Lakini pia Dachaga Girl tunatambua uwepo wako. Yoram Christopher pia tunakushukuru sana. Daniel Mafara pia tunakushukuru sana. Samuel Chesham tunakushukuru sana. Mahadi Sheikh tunakushukuru sana. Abdulrazak Kalimbano pia tunakushukuru sana. Elias Nyando, Amina Mkamba na wengine wote kibao tunawashukuru sana kwa kuweza kuendelea kuifuatilia Dream Online TV. Ni kusii tu kwamba Endelea kukaa na sisi, lakini nikukumbushe pia baadaye time za saa 1 kamili kutakuwa kuna game kati ya Yanga akimkaribisha Singida United kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Tunaamini mechi hii hapa basi, ukiangalia haraka haraka, Yanga wana opportunity kubwa sana kuweza kushuka kwa kiwango ambacho sasa hivi Singida United ameenda kukionyesha. Kwa hivyo wacha tusubiri na tuone. Kama unahitaji kufuatilia game hiyo, tutakuwa live kabisa. Kama haupo katika viwanja hivi vya Taifa jijini Dar es Salaam, basi weka tu karibu na Dream Online TV kwa kuwa tutakusogezea mchongo mzima baadaye baadaye wa mechi the way itakavyokuwa hapo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nikusihi tu acha maoni yako na wewe, lakini usisahau kulike pamoja na kushare habari zingine zote kale zinakujia. Nilikuletea mchongo mzima wa habari kamili hii. Naitwa Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV. We live, we love. Kama